Naam, katika ubora wa mtu kila mmoja huwa anakuwa na nafasi yake ama anakuwa na muda wa kusifia kile unachohisi ni bora sana kwako. Na inategemeana mtu umejikita katika mazingira gani, katika tasnia ipi na unafanya nini, ubora wako utatambulika na wale ambao wanafuatilia tasnia hiyo. Mara jana baada ya MC GaraB kuzungumza wazi kabisa kwamba yeye anabaki na Harmonize ama atasimama upande wa Harmonize katika ubora wa uandishi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akielezea matukio katika nyimbo zake, kwamba yeye ataendelea kumuona Harmonize kuwa moja ya wasanii bora zaidi katika sekta hiyo ama katika upande huo, basi ikazua mijadala na maswali mengi sana katika mtandao wa Instagram. Tunafahamu kwamba IG ni sehemu ambayo kila mmoja ana nafasi yake ya kuwa huru, ya kuwa wazi na kujadili mambo kadha wa kadha. Upande wa Konde Gang FC waliungana moja kwa moja na usemi wa MC GaraB na kukubali ukweli kwamba yes, upande wa Harmonize ni moja kati ya wasanii bora wenye uwezo mkubwa wa kuandika, lakini pia wana nafasi kubwa zaidi ya kufanya mambo mazuri zaidi na zaidi pindi ambapo Harmonize anaweza akawa ametulia. Lakini upande wa pili sasa tunafahamu kwamba muziki nchini Tanzania bado ushindani umezidi kuwa mkubwa zaidi katika kipindi hiki cha hivi karibuni, na ukubwa wake zaidi unakuzwa na mashabiki wa pande hizi mbili ambao wamekuwa na vuta ni kuvuta ya muda mrefu sana. Sasa hawa wanasema MC GaraB walikuwa wanamheshimu, lakini katika hili amepuyanga, amezingua, amefeli kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu anayoyazungumza hayana ukweli kiundani. Sasa unajua maamuzi ya MC GaraB, yeye kupitia kauli yake anasimamia wapi na ni kwa nini ameamua kusimama na Harmonize? Basi ungana nami sambamba kwenye hii video, nitakujuza yale yaliyojiri tangu jana, na kama ulipitwa na video ya jana basi icheke ambayo MC GaraB aliweka wazi kabisa msimamo wake na kuzungumza mambo nje nje hadharani bila kuficha jambo lolote. Lakini leo nitakujuza ni jibu gani lililotoka mara baada ya watu kumwandama kwamba alichokizungumza si kweli. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia na kugusa alama ya kengele itakayokujia, ila pia tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Kushiana ndugu jamaa na rafiki si dhambi na ni jambo jema zaidi pindi unapokuwa pamoja katika familia ya Hatua TV. Naam, turudi kwenye mada husika. Tunafahamu na iko wazi kabisa kwamba muziki ni moja kati ya kazi ya hisia. Hakuna mtu yoyote ambaye anashika hisia za mwenzie ama anayezitumia hisia za mwenzie. Vile unavyohisi wewe ndivyo inavyokuwa sahihi katika upande wa muziki. Lakini kama ambavyo uzuri wa mtu umekuwa machoni kwa mtu, vivyo hivyo kuna muziki mzuri ambao unaweza kuwa mzuri karibia katika kila masikio. Na ndiyo maana kuna kipindi tunapata hit song. Kwa nini zina hit? Ni kwa sababu inakuwa ni ya moto, kila mtu anatamani kuisikia, kila mmoja anaisikiliza na kuifuatilia kwa ukaribu zaidi. Vivyo hivyo tunakuja katika upande wa uandishi, kwamba kuna mtu ambaye anaweza kaonekana ni bora sana kwa namna anavyounda na kuandika maandishi yake katika nyimbo zake, kutokana na kundi fulani ambalo linafuatilia muziki wake, lakini pia kutokana na umri fulani wa watu, kutokana na situation fulani ambayo mtu anaipitia. Lakini kuna wale ambao wanakuwa na tungo nzuri njema karibia katika kila masikio ya mtu. Ndicho alichokizungumza MC GaraB. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameshindwa kumuelewa na kumshushia maneno ya kashfa ni kwamba wao wanaamini kwamba MC GaraB amesema labda hakuna mtunzi mwingine kama Harmonize. Hapana, hiyo haikuwa kauli yake. Isipokuwa alisema katika level za inspirational, yani katika nyimbo za kutia moyo na hamasa, nyimbo zinazogusa maisha, na kwenye upande wa storytelling, yani kuelezea hadithi ya maisha fulani katika tungo, basi Harmonize anafanya katika level za juu. Hakusema anafanya katika level za peke yake, alisema anafanya katika level za juu kabisa, kitu ambacho ni sawa na mtu ambaye anasema miongoni mwa wasanii wenye ubora mkubwa wa kuandika nchini Tanzania, Afrika ama duniani, basi Harmonize ni mmoja wapo. Hicho ndicho kilichomaanishwa, lakini cha ajabu kuna ulimwengu wa matusi, watu wameposti sana kwamba inafikia hatua wengine wakisema anabembeleza nafasi ya kuwa MC kwenye harusi ya Harmonize. Wengine wanasema ni vile kwamba kila mmoja lazima upate sehemu ya wewe kujiegemea, basi na wewe kuangukia ili lolote liweze kufanyika. Lakini si kweli, kwa sababu ninachokifahamu, nadhani kiuhalisia MC GaraB ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni ma MC ambao wamekuwa na nafasi kubwa sana. Ratiba yake imekuwa ngumu, imebana, na ni moja kati ya ma MC ambao wana nafasi kubwa sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza hata katika mahojiano aliyofanyiwa hivi karibuni, hajazungumza kwamba yeye ni rafiki wa Harmonize, isipokuwa anasema yeye ni muumini na mpenzi wa muziki wa Harmonize. Isipokuwa muziki mzuri wa mtu yeyote unapotoka yeye atautumia, kwa sababu kwenye upande wa sherehe tofauti tofauti ambazo anazifanya inafikia hatua yeye mwenyewe pia anaandaa playlist yake na kuzungumza na DJ ili kumpa vibe, kumpa nafasi ya kuteka hisia za watu ambao wanakuwa wanasherehesha. So hii iko wazi kabisa kuanzia leo mpaka na kuendelea, msimamo wa MC GaraB bado anasimama na Harmonize kama msanii bora kabisa, kama msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuandika kupita kawaida. Kwa nini haya yote yanaibuka sasa? Unaweza kuwa unajiuliza swali hili ndugu mpenzi mtazamaji, na kujua kabisa kwamba ni kitu gani kilichofanya haya maswali yote yanaibuka sasa. Maswali haya yanaibuka katika kipindi hiki kutokana na ukweli kwamba baada ya remix ya Kontawa mambo mengi yalizuka, huku wengine wakisema Harmonize hawezi kuandika, saizi ameacha kuimba, nyimbo zake amebaki kwenye mipasho. Ndo kauli ambayo wao wamekuwa wakizungumza. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia watu wengi wanaenda against navyo, kwamba Harmonize hajatoka kwenye ubora wake, bado ubora wake ni ule ule, na pili, bado hajatoka katika nafasi yake ya uandishi, na ndicho ambacho Konde Gang FC wamekuwa wakikizungumza. So mara baada ya kuonekana msimamo wa MC GaraB, of course amejizolea comments nyingi sana kutoka Konde Gang ambao kiuhalisia wameamini na kufahamu wazi kabisa kwamba huyo basi ni mtu ambaye anaweza akasimama na wao na anaamini katika kitu ambacho anakifanya. Ukweli ni kwamba kama nilivyotanguliza kusema awali, muziki ni hisia. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akawa na kumshikia mtu hisia, ama anaweza akawa na nafasi ya kuzuia mawazo ya mtu mwingine katika upande wa muziki. Na ndio maana wanasema muziki ni lugha ambayo iko wazi kabisa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakuzuia wewe kupenda muziki fulani. Na ndio maana inafikia hatua kuna kipindi tunafanikiwa ama tunaangalia ama tunasikiliza nyimbo ambazo hata hatuzielewi, ila tuna feel ile melody na tunafurahia kinachoendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, wewe unasemaje? Bado na wewe unasimama na MC GaraB au na yeye amezingua? So nini maoni yako? Nimeona baadhi ya comments kwenye video ya jana niliyokuwekea kwenye mjadala wa jana niliouliza, je, kauli ya MC GaraB ni big yes or no, kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii bora kabisa kwenye upande wa uandishi. Wengi wanasema si swali la kuuliza, wengine wanasema big no, wengine wanasema ni totally yes na stuff kama hizo. So nini maoni yako na wewe leo ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.